Habari asubuhi ndugu zangu. Aha, hii ni X Angel Channel. Tunarudi sasa leo tena tusome mafundisho ya leo. Kama jana tulivyosoma, tumesoma elimu ya kiroho, jua nafsi yako part 1. Leo sasa tunasoma elimu ya kiroho, jua nafsi yako part 2. Aha. Basi kama mlivyofurahia somo la kwanza, basi nawaletea somo la pili kuhusu nafsi yako ama soul. Hii soul kama tulivyoiona, tumeona soul ndio sisi sasa. Kwa hiyo kama huku unajijua, soul ni wewe. Umetoka mbinguni ukakuja kuonekanisha muonekano wa babako, ama umekuja kuonekanisha tabia ama quality ama mfano wa baba yako Mungu. Watu wengi kwa ukweli hawajijui hata kidogo, hawajitambui. Au wengi huwa wanajua hao ni mwili tu. Kukula, kukunywa, kulala tu. Hakuna kitu kingine. Akipata pesa basi yeye anajifanya mtu mkubwa sana, anajifanya mtu wa maajabu sababu hajielewi. Lakini tukiendelea tu kufuatilia X Angel, lazima mutajua kila jambo kuhusu elimu ya kiroho. Kabla basi niendelee kuhusu nafsi yako, nataka nianze na Mungu kwanza. Tujue huyu Mungu baba yetu. Bible inaonyesha kwamba Mungu akiumba dunia na mbinguni, lakini hii mbingu Mungu aliumba, hatujui yeye alikuwa anatoka wapi wakati alikuja kuumba hii dunia na hiyo mbinguni.
Anaishi wapi?
Watu wengi huwa tunajua ati hiyo mbinguni Mungu aliumba, hapo ndio kwenye anakaa, ati hapo ndio kwenye anaishi. Na kwenye alikuwa kabla kukuja kuumba mbingu, alikuwa anaishi wapi? Na hapo kwenye alikuwa anaishi, mbona sirudi huko? Na mbona akakuja kuishi kwa hiyo dunia, kwa hiyo mbinguni yenye alikuwa ameumba? Kwa hiyo basi nataka uelewe vizuri, huyu Mungu mkuu, Mungu wa miungu, Mungu wa juu ya mambo yote, Mungu muumbaji, Mungu muweza yote, huyu Mungu wa mamlaka, huyu Mungu ambaye hatufai kumwongelea vyenye tunataka, yani kumwongelea vyenye unataka, sababu ni Mungu mkuu, anafaa kuheshimika siku zote, na ni Mungu wa upendo, Mungu wa baraka, Mungu wa msamaha, Baba yetu aliye mbinguni. Acha tuendelee na mafundisho yetu ya leo basi. Basi huyu Mungu anaishi juu ya mawingu yote, yani anaishi juu ya mbinguni yote, anaishi juu ya mbinguni, juu ya mambinguni yote. Sasa wewe utajiuliza, mambinguni kuna mambinguni gani? Waislamu si mnasikia wakisema kuna mambinguni 7. Kwa hiyo hiyo ni ukweli kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa. Mbinguni ni 7. Tutakuja kuzisoma baadaye. Tutakuja kusoma moja kwa moja. Tutakuja kuelewa hizo mbingu ni gani, mbona mbingu 7, mbona mataa 7, si inaandikwa kwa Bible, mataa 7, makanisa 7, masiku 7. Kwa nini 7 sasa? Tutakuja kujua kila jambo moja kwa moja. Lakini acha tumalizie kwanza hii elimu kuhusu nafsi zetu, si ndio? Acha tumalizie kuhusu nafsi zetu.
Haya. Alafu huyu Mungu anaishi juu ya mbinguni yote. Hii mbinguni aliumba ni yetu sisi. Tunafanyia kitu inaitwa cosmic cycle of life. So sijui kama naweza elezeaje, lakini hapo ndo kwenye tunafanyia mzunguko wa maisha, yani mzunguko wa kuishi na kukufa, kuzunguka na kukufa, kuishi na kukufa, kuishi na kukufa. So hapo ndo kwenye tunafanyia hiyo mzunguko wa maisha, hiyo mbinguni yenye Mungu aliumba. Sasa sisi tunakuanga wapi kabla kukuja hii dunia? Sisi tunakuanga pamoja na Mungu wetu, Baba yetu huko mbinguni, tukitosheka na hiyo peace yenye iko mbinguni, tukitosheka na hiyo upendo, tukitosheka na hiyo amani, hizo nguvu, zile quality zote tumetaja za soul: upendo, utulivu, happiness, hizo nguvu, yani tunatosheka, yani tuko busy tukiwa mbinguni. Hapo tunakuanga busy sana tukiwa souls. Hapo tunakuanga busy busy kabisa. Kwa nini tunakuanga busy tukiwa huko mbinguni? Ni kwa sababu hiyo upendo na hiyo utulivu na hiyo nguvu na hiyo amani, yani inatosha, inatosha, inatosha kabisa. Hapo tukiwa mbinguni hata hakuna mtu anataka kuongea na mwingine. Sababu gani? Yani wewe uko busy na hiyo upendo wa Mungu, uko busy na hiyo utulivu, uko busy sababu unatosheka, unatosheka. Mtu akiwa mbinguni anakuanga anatosheka kabisa, si kama hii dunia. Alafu wewe ukikaa huko, wakati wako wa kuja duniani ukifika, unajua, alafu unaambia Mungu, Baba, nataka kwenda mbingu, nataka kwenda duniani. Unaelewa sasa? Wewe wakati wako ukiwa mbinguni, wakati wako wa kuja huku dunia ukifika, huwa unajua, alafu unaambia Mungu kama unataka kukuja hapa duniani, alafu anakuuliza unaenda kufanya nini? Unamwambia mimi naenda kujifunza somo hapo ya kusamehea. Labda nimeenda sana, lakini tutakuja kuona jambo kwa jambo kila kitu. Alafu wewe umesema unaenda kujifunza kusamea. Wakati mwingine unajipata hapa duniani, unajipata kila mtu anakukosea, kila mtu anakukosea. Alafu basi ukianza kuwakasirikia, ukianza kuwachukia, basi umeanza kufail. Aha, sijui kama sasa unaelewa. Kwa hiyo sasa tukikuja hapa duniani, huyu ni soul nasema, tunapewa roho na mwili. Tunapewanga roho na mwili. Tunakuja tunavaa hii mwili. Alafu tukifeili kwa mission yenye imetuleta hapa duniani, huwa tunaenda kwa hiyo mbinguni yenye Mungu aliumba sasa, yenye inaandikwa kwa Bible. Hapo ndio kwenye tunaenda kulingana na venye tulishindwa ama kulingana na venye tulishinda. Sasa hapa nitaongea mambo ya ajabu ajabu sana, lakini msinichukie. Kwa hiyo tukifika kwa hii mbinguni, kama tumefail, huwa tunapewa chance nyingine ya kukuja hapa duniani. Hiyo ndio inaitwa reincarnation. Endo angalie reincarnation. Kuna kitu inaitwa incarnation. Incarnation ni kuzaliwa kwa mwili, yani kupewa mwili. Sasa ukipewa mwili, ukizaliwa kwa mwili, sasa hiyo ndio inaitwa incarnation. Incarnation. Sasa ukirudi tena kuzaliwa tena, kama umeshakufa tena uzaliwe, hiyo inaitwa reincarnation. Aha, reincarnation. Reincarnation. Kwa hiyo unapewa chance nyingine ya kukuja kufanya nini? Kumalizia ama kusoma tena hiyo lesson ilikushinda ndio uweze kushinda. Hapa kuna mtu anaweza jipata anaishi hapa miaka na miaka akizunguka akifail, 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 sababu anakuja duniani anajisahau, anasahau ni nini ilimleta mpaka yeye mwenyewe hajijui, alafu anafail sababu alikuja kufanya kitu yenye haikumleta.
Kuna wale wengine wanakuja anajifanya mlevi, wengine wanajifanya malaya, wengine wanapenda hizi vitu za dunia. Anaanza kupenda mali, anapenda pesa sana kuliko binadamu, na kumbe hata sio kitu imemleta. Sasa huyu soul venye tulimsema, yeye anaishi katikati ya macho yetu mbili. Hata mkiangalia kwa hiyo nini ya kwanza, hiyo elimu ya kwanza ya jua nafsi yako ya part 1, utaona hiyo picha, utaona sasa huyo msichana kuna kakitu kanaonekana kama nuru hapa katikati ya uso ama katikati ya macho mbili. Hapo ndio kwenye soul anaishi, ama nafsi yako ndio anakujanga anaishi hapo. Alafu huyu soul akikuja hapa, akiingia ndani ya mwili, alafu akose kuzuiliwa na giza, wewe uendelee kukaa kwa nuru na kujijua na kujielewa na kufanya mazuri, huwa macho yake inaona kabisa. Wakati mwingine watu wanasema huyu ni nabii, eti Mungu amemchagua. Hakuna kitu kama hicho. Si ya kwamba manabii hawako, wako. Lakini kila mtu ambaye nafsi yake iko sawa, haijazuliwa na elimu mbaya za makanisa, wakati makanisa nyingine zenye zinafunza elimu ya kiroho vibaya, huwa inazuia hii jicho la tatu ama hii soul yako kuangalia ama kuona. Unaelewa sasa. Kwa hiyo huyu soul ama huyu nafsi wako, huyu nafsi yako, huyu ndio wewe. Hata huyo ndio ako na ile jina ambaye hajulikani, ile jina ambayo ukisikia watu wa kanisa wakiimba, wanaimba wakisema tukifika mbinguni tutaitwa majina mapya. Hakuna jina mpya ndugu yangu, hakuna jina mpya. Hiyo jina uko nayo, uko nayo kabisa. Uko na jina ambaye haijulikani. Kama huijui basi si shida yako, ni elimu mbaya na kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Basi hakuna kitu watu wanakosa isipokuwa elimu. Huwa kuna jina lingine, hata malaika wako huwa anakuita hilo jina lenye wewe hujui hata ukumbuki. Hata Mungu hakuiti hiyo jina yenye uko nayo hapa duniani. Anakuita hiyo jina yenye wewe hujui. Kwa hiyo ukifuatilia elimu ya kiroho vizuri, hata hiyo jina unafaa kuijua. Unafaa kujua kila jambo kuhusu wewe, kuhusu elimu ya kiroho. Sababu hata hii mambo physically sio imetuleta sana kuliko mambo ya kiroho. Tumeletwa hapa kuonekanisha Mungu ambaye haonekani. Yaani mtu akikuona ameona Mungu. Yesu Kristo wakati mwingine wanafunzi wake walimuuliza akasema, Mwalimu, si tuonyeshe Baba yetu aliye mbinguni? Oh, akashangaa. Akasema, Philip, nimekaa nanyi kwa muda kama huyu na hamjawahi jua na hamjawahi niona kweli. Unajua kitu alikuwa anamaanisha? Kwa hiyo yeye alikuwa ameshaonekanisha tabia za Baba yetu aliye mbinguni. Alikuwa ameshaonekanisha hiyo upendo, hizo quality zote za soul. Kwa hiyo basi ukiwa na hizo qualities na ukianza kuzitumia basi, ukianza kupenda watu, kusaidia watu, upendo, yani ukianza kuonea watu huruma, ukianza kufanya bidii ili uweze kusaidia watu, ukweli utakuwa ni mwanzo sasa, itakuwa ni mwanzo ya kuonekanisha Mungu. Kwa hiyo mtu akikuona basi atakuwa ameona Mungu. Ataona Mungu kivipi? Labda mtu alikuwa anaenda kulala njaa, alafu amepatana na wewe ukamlisha. Kwa hiyo ameona Mungu. Hata wakati mwingine akienda kutoa ushuhuda anasema, oh, kuna siku niliona Mungu. Kuna siku nilikuwa ninaenda kulala njaa, kukatokelezea mtu akanipea chakula, akanitia kazi. Mpaka wa leo hiyo kazi ndio inalisha watoto wangu. Mpaka wa leo hiyo kazi ndio Inasomesha watoto wangu. Kwa hiyo ameona Mungu kupitia wewe. Watu wasione shetani kupitia wewe. Mara mingi watu wanaona shetani kutupitia sisi kuliko kuona Mungu kutupitia sisi, na sisi hatuna uhusiano yoyote na shetani. Lakini sisi kwa sababu ya kupenda hizi mambo za dunia, hizi vitu tamu tamu za dunia hizi zinatufanya sasa soul zetu ama nafsi zetu zinakaa kwa giza, alafu tunakosa kufanya kile kilituleta hapa duniani. Alafu tunaanza kuonekanisha shetani ndani ya maisha yetu kuliko tuonekanishe Mungu. Ndugu yangu, tumekuja kuonekanisha Mungu, tabia za Mungu. Mungu haezi vaa mwili. Ndio maana sisi akatuvalisha mwili, akatuambia nyinyi endeni, muonekanishe quality zangu, muonekanishe hiyo upendo, muonekanishe hiyo amani, hiyo msamaha, msamehe watu. Watu wataona tabia zenu wawashangae, mpaka wengine watabadilika wakuwe kama nyinyi. Si eti hawako kama sisi, hapana, wako kama sisi, ni kukosa tu maarifa. Kwa hiyo acha niendelee kukufunua macho, uendelee kujijua. Sasa huyu soul akitoka huko mbinguni, akikufa harudi huko kwenye alitoka. Ehe, munielewe sasa. Ukikufa hurudi kwenye ulitoka. Unaenda kwa ile mbinguni yenye Mungu aliumba. Sasa hata kama ulishinda, utaenda kwa hiyo mbinguni, uende kungojea wengine. Dunia izunguke iishe, alafu ndio nyinyi wote mchukuliwe pamoja, mrudishwe nyumbani. Munaelewa sasa? Munaelewa sasa? Basi kama unaendelea kusaidika, usikose kusubscribe hapo chini na ulike na ucomment. Alafu niulize swali lolote, mimi nitakujibu, niko tayari kukujibu. Zile maswali mtakuwa mnauliza kwa somo lenye tumesoma, video yenye itakuwa inakuja next itakuwa inakuja na majibu. Kwa hiyo jua vizuri nafsi yako. Nafsi yako ndio wewe. Bible inasema mtafute uzima wa milele. Uzima wa milele ni huyo. Kwa hiyo ukijua tabia zake, quality zake na uanze kuzifanya moja kwa moja, basi utakuwa unaelekea ushindi. Utakuwa unaelekea ushindi. Ukijua wewe ni mtoto wa Mungu na tabia zako sasa, quality zako, original quality hizo zenye umekuja nazo hapa duniani, hiyo itakusaidia nini? Itakusaidia kushinda. Kwa hiyo sasa umejua nini? Hao watu wote wako hapa duniani ni mandugu zetu na masista. Mpaka watoto wetu tuliozaa pia ni mandugu na masista. But unachaguliwa tu huo sister yako akuje umzae na umulee, umpe elimu, ndio aweze kuendelea maisha na kushinda. Na ukilea watoto wako vizuri, alafu wafikie perfection, washinde, hata wewe hutakosa kulipwa, sababu umesaidia ndugu zako na masista wako. Umeelewa sasa? Kwa hiyo ukiona huyu mtoto wangu nampenda, oh, ni sawa, unampenda. Ni mtoto wako kwa mwili, lakini kwa soul ni ndugu yako, ni sister yako. Hata wakati mwingine unaweza pata hata amekuja duniani mara mingi kukuliko. Kwa hiyo Mungu akikuchagua wewe kupitisha watoto wake kwako kukuja hapa duniani, kukuja kufanya missions. Kwa hiyo ufurahie sana, sababu malipo ni mengi. Alafu uwalee vizuri, wajue Mungu na waweze kujijua na wafanye mission vizuri. Wakishinda pia wewe utafikia ushindi mkubwa, na malipo ni mengi. Malipo ni mengi sana kwa Baba yetu aliye mbinguni. Alafu huyu soul hafanyangi dhambi. Ujue hiyo. Huyu soul ako very supernatural, ako very supernatural. Acha nikwambie ndugu yangu, ako very supernatural. Ako na nguvu za maajabu.
Viumbe zingine za kiroho zikimwona huwa zinatetemeka, zinampigia magoti, sababu anafanana Mungu. Hata wa malaika wanamheshimu zaidi na wanamwogopa zaidi, sababu ni mtoto wa nani? Wa boss. Wa malaika unajua ni wafanyakazi wa Mungu. Kwa hiyo ukipata mtu anasema yeye ni mfanyakazi wa Mungu, huo ni muongo kabisa. Mungu hakuna chochote unaweza mfanyia. Kila kitu chochote sisi tunafanya hapa duniani kizuri ni sisi tunajifanyia wenyewe, tunajenga nafsi zetu na tunazipurify, yani tunaziosha zinakuwa vizuri, Zina shine. Tukifanya mazuri nafsi zetu zinanona, zinasikia vizuri, nguvu zinaongezeka. Lakini kupitia eti wewe ni mfanyakazi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu, hiyo hapana. Watumishi wa Mungu ni wa malaika, wanamtumikia Mungu na sisi watoto wake. Kwa hiyo venye wanaheshimu Baba yetu aliye mbinguni, hivyo hivyo sisi wanatuheshimu hivyo. Kwa hiyo ukijua kuwatumia na kuongea nao, huwa wanafanya kazi kwa bidii, sababu mtoto wa Mungu amesema. Hata kama ni viumbe za nguvu ya hali ya juu, lakini huwa wanatuheshimu sana, sababu sisi ni watoto wa Mungu, na huyo soul ama huyo nafsi ako na nguvu mingi za maajabu. Sasa huyu soul huwa tunamzuia kushinda, anazuiliwa na mwili, zile tamaa za mwili. Usharati, chuki, wivu, tamaa za pesa, uongo, vitu kama hizo ndio zinachafua soul, alafu anakaa kwa giza, nuru yake inaanza kufifia, yani haionekani tena vizuri. Sasa mtu anaanza kufail, anaanza kufanya mambo na udhaifu. Unaona, mtu hata kuomba Mungu miniti 5 ni ngumu, haezi hata funga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameanza kufaili kulingana na matendo zake. Basi acha tumalizie hapa. Najua kuna kitu kimeongezeka ndani yako. Nashukuru sana wewe usubscribe kama umependa kabisa hii elimu, na kuomba subscribe, na kama umesaidika basi ucomment. Kama ni kushukuru ushukuru, basi useme nashukuru kwa sababu nimeelimika hii. Hii itanipea motivation, itanipea nguvu ya kuendelea kuweka mafundisho. Usisahau basi kusubscribe na kushare basi, ili watu wengi waweze kuelimika na elimu ya kiroho na kuweza kujijua. Mungu awabariki. Asanteni.